Unawezaje? Na majaji wamezungumza vizuri sana. Unawezaje kuleta, unataka kuongeza ushahidi kwenye matukio, ushahidi ambao haukuwepo wakati kosa linafanyika? Si kama mnanielewa? Yaani unataka kuleta kitu unaita ushahidi uliotokea wakati huo ushahidi unatokea, yaani kosa linatokea, huo ushahidi ulikuwa haupo bado, unauletaje hapa? Na actually Dr. Nshara, hao watu wangeleta hicho kitu humo, kingeingia humo, wangejuta kuzaliwa. Kwa sababu lazima wangesema hapa hayo wanayoyaficha kwenye tume huyo, watahojiwa hapa hadharani, waseme nani aliyetuma watu kupiga watu risasi, waliua watu wangapi, makaburi yayo ya wao watu yako wapi? Watatueleza wakitaka kuyaingiza masuala, watasema. Lissu mwenyewe amesema hapa kwamba thubutuni kuyaleta muone. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa ujumla, kama tulivyosema siku ya kwanza, this is a political case, ni kesi ya kisiasa ya kuonea watu ambao mnashindwa kushindana nao kisiasa kwa kutumia rasilimali za nchi yetu kuonea watu ambao mmekubaliana tangu mwaka 92 kwamba tutakuwa na siasa za vyama vingi. Kama mlizoea kufanya siasa na vyama vya mfukoni fukoni, sisi Chadema ni chama kinachotaka kushinda nchi, sio chama unachoweza kukirimoto. Sisi hatutafanya siasa za makubaliano ya pembeni pembeni. Tutafanya siasa na wananchi barabarani. Wananchi ndio watatuhukumu sisi. Kama walizoea makubaliano ya kwenye corridors, wasahau. Makubaliano yoyote ambayo Chadema itafanya ni makubaliano yenye maslahi na umma wa Tanzania, sio makubaliano yenye maslahi na watu wachache. Kwa hiyo waelewe hilo kwamba tulikubaliana tangu mwaka 92 siasa za vyama vingi, na siasa za vyama vingi ni kushindana. Wana upande wao wa kusifia, praise and worship. Praise and worship, timu ya kuimba na kuabudu, kumwabudu rais wanayo, waache na sisi tumkosoe.
Yes.
Alafu wananchi watapima kati ya hiyo timu inayoimba na kuabudu na timu inayosema mmeshindwa kazi, hamwezi hata kutengeneza choo, mnauza madini kwa wazungu, mnauza bandari kwa Waarabu. Alafu wananchi waone nani anasema ukweli na wao waamue nani wanataka waongoze. Tunaelewana vizuri? Hakuna intimidation na hakuna shortcut. Leo ni siku ya huzuni kabisa kabisa, kwa sababu kama anafanyiwa hivi mtu ambaye anasikika, anaonekana, wananchi wangapi wanaonewa na watu wa jamhuri?
Wengi sana. Wengi sana.
Na kwa nini mawakili wa serikali wanataka kujifanya wao ni majaji, wakati huo huo wanataka kuwa wao ni ofisi ya DPP? Kwa nini wanataka kufanya hivi? Yaani wanataka kujigeuza kama wao ndio wa control narrative hapa. Sisi wote, na ili nawaomba majaji, tunapokuja hapa upande wa serikali na upande wa wananchi tulioko upande wa Lissu tuko sawa na tuwe treated equally. Vinginevyo tutawaambia wananchi kwamba tunapoenda pale mzani hauja balance. Kwa sababu mahakama hii mnaona wakati wote imeweka kale kapicha kako hivi kwamba mzani unapokuwa mahakama umefanya nini? Umebalance. Tutakapoona mzani hauja balance, sisi tutasema vile ilivyo, wala hatutatishwa. Naamini kabisa hili lililofanyika leo hapa lingefanyika na upande wetu, watu wangepigwa contempt of the court hapa. Naamini kabisa. Na tutasema maneno vile yalivyo, na tutakufa tunasema ukweli. Hilo walielewe kabisa. Hakuna intimidation. Binadamu tuna mambo machache sana hapa duniani. Kila anayetisha mwingine na yeye atakufa tu. Ultimately, kitu kikubwa kuliko chote ni kifo. Gerezani ukitutishia, tutaenda na tutaishi na binadamu wenzetu na tutakuwa na amani tu. Kifo ukituua, umetutanguliza tu. Unaweza kuniua sasa hivi baada ya nusu saa na wewe ukafa hata na pressure au na heart attack. Kwa hiyo acha kutisha watu. Hii ni nchi yetu.
Tumejitolea kuipigania na tutafanya hivyo. Asanteni sana.